Moyo na kujiona kwamba ni champion, ya kwamba ni lazima afike anapotaka kwenda. Watu wengi leo wamesema kweli, wamejua wapi wanapotaka kwenda. Watu wengi leo wameelewa nini wanachotaka kwenda kufanya, lakini kitu ambacho kimekuwa kimewaweka mpaka leo wawepo pale pale miaka nenda miaka rudi ni swala zima la kuto kuchukua hatua. Kuto kuchukua hatua ni sawasawa kama vile tunaweza tukasema kama vile ni kibao pale Padipio pale, nikitaka kuja huku juu Padipio, kuna bango kubwa pale lipo limeelekeza Padipio ni wapi, si ndio? Lakini uliwahi kukuta kile kibango kimetoka pale kinatembea kinakuja Padipio shuleni? Hujawahi kiona, si ndio? Sasa ndivyo mtu ambavyo ukiwa tayari unajua wapi unataka kwenda, si unanielewa? Ukawa tayari una imani, ukawa tayari mtu wa prayer, au pasipo kuanza kuchukua hatua ya kuishi yale maisha ambayo unataka uishi, is very hard to reach. Si unanielewa? Ni ngumu sana kufika. Utakuwa mtu wa story na watu wa story hawana matokeo, na mwisho wa siku watu watakuchoka kwa sababu huna impact. Watu wenye impact wanachukua hatua. Brother, nataka nikwambie kitu kimoja. Hatuhitaji tu kusikia ya kwamba unasema nataka nioe au nataka niolewe. Si unanielewa? Lazima tuanze kuona changes kwenye tabia, tukuone kama mtu maturity. Si unanielewa vizuri? Sio huko ovyo ovyo tu unasema nataka nioe, si unataka niolewe. Are you ready to marriage? Si unanielewa? Je, uko tayari kwa ajili ya ndoa? Basi anza kufanya vitu kama mtu mzima. Kuna watu wanasema wanataka kuolewa wakati hata nguo zao wenyewe hawajui kufua, adabu hawana. Unaendaje kumiliki ndoa wewe? Si kuna mtu mmoja akasema ndoa kama kikwapa. Ndoa sio kama kikwapa kwamba kila mtu awe nacho. Si unanielewa? Ni lazima uwe tayari mature ndio uweze kuingia kwenye jambo hili. Kwa sababu kule kuna mambo mengine yanaweza kama huko watafiti wanasema hivi, mtu ambaye hajakomaa kiroho akiingia kwenye ndoa, si unanielewa vizuri? Au kama mchanga afu akaingia kwenye ndoa, si unanielewa? Kuna 90% ya kuacha imani. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapotaka kupata kitu kipya au unapotaka kuchukua kutoka, lazima tuone action. Si unanielewa? Tuone unaanza kuchukua hatua wewe binafsi. Unaposema I'm apostle, jamani, jina hili la kitume la nabii ambalo ninalo sio tu jina, lina hatua bro. Sasa hivi mwenzenu nimepunguza kula, si unanielewa?